43 kupitia namba yetu ya dharura 114 tulipokea taarifa kuwa kuna ajali iliyohusisha mabasi mawili eneo la jirani na Ruvu Darajani, na ajali hiyo pia ilihusisha lori lilokuwa limebeba mafuta likielekea nchi ya jirani, na aina ya mafuta yaliyokuwa yamebeba kwenye lori hilo ni mafuta ya petroli. Mara baada ya kupokea taarifa hiyo, niliamuru askari waliokuwa zamu waondoke na gari mbili, kwa maana ya gari ya kuzima moto kwa sababu ya aina ya tukio lenyewe, lakini pia waondoke na gari ya uokoaji, sisi tunaita rescue van. Lakini wakati huo huo nilielekeza gari za kituo chetu cha Chalinze kwa maana ya gari ya kuzima moto, lakini na gari ya uokoaji rescue van zielekee eneo la tukio. Askari walifika eneo la tukio na jitihada za uokoaji zilianza kwa ajili ya kutoa majeruhi, na walifanikiwa kumtoa majeruhi mmoja aliyekuwa amebanwa na akakimbizwa hospitali. Katika harakati za kuendelea kutoa majeruhi wengine, pakatokea mlipuko ambao mlipuko huo ulisababishwa kutoka kwenye basi la Saul ambalo baada ya kukita kwenye lori la mafuta sehemu ya injini ilikita chini. Kwa hiyo basi lile halikuweza kuzima. Kwa hiyo liliendelea, na kwa kuzingatia kipenyo cha uwako wa petroli iliyokuwa inamwagika ikatokea mlipuko huo, lakini askari walikuwa eneo la tukio. Kwa hiyo mara moja kuweza kucontain moto na kudhibiti, jitihada ziliendelea, tukafanikiwa kuzima moto ule na kuyasogeza mabasi yaliyokuwa yanaungua. Baada ya zoezi la kusogeza mabasi, kilichofuatia ni kwamba tulikuwa tunaendelea kulifanyia gari lile lenye mafuta cooling, kwa maana ya kulipooza kutokana na kwamba lilikuwa limepata joto kali kutokana na moto uliokuwa unaendelea. Tukiwa tunaendelea na zoezi hilo, majira ya saa 6 kutoka saa 11, kwa maana tulikuwa tumeshamaliza kabisa, na askari wawili waliokuwa katika eneo lile wakiendelea na jitihada za kufanya cooling hiyo pamoja na wengine wawili, kati yao walipata majeraha sehemu mbalimbali za mwili kutokana na mlipuko huo uliotokea majira ya mchana. Hali zao kwa sasa zinaendelea vizuri, wanaendelea kupata matibabu. Walianzia kituo cha afya Mlandizi, lakini baadaye tuliomba rufaa wakapelekwa hospitali ya Mloganzila. Na askari wawili waliokuwa katika eneo lile wakiendelea na jitihada za kufanya cooling hiyo pamoja na wengine wawili, kati yao walipata majeraha sehemu mbalimbali za mwili kutokana na mlipuko huo uliotokea majira ya mchana. Hali zao kwa sasa zinaendelea vizuri, wanaendelea kupata matibabu. Walianzia kituo cha afya Mlandizi, lakini baadaye tuliomba rufaa wakapelekwa hospitali ya Mloganzila. Ninatoa rai kwa watu wote wanaotumia barabara, hasa barabara kuu hii ya Dar es Salaam Morogoro, kuzingatia sheria zote za usalama barabarani na kuendesha magari kwa tahadhari, kama alivyoeleza afande mkuu wa mkoa, lakini alivyoeleza afande RPC, ajali hii imesababishwa na uzembe. Kwa hiyo hawa watu tunawasihi sana wachukue hadhari, lakini rai kwa wananchi, wananchi wote tunawaambia kwamba wachukue hadhari wanapoona matukio hasa haya ambayo yanakuwa kuna umwagikaji wa mafuta, wasichukue faida ya kwenda kujipatia mafuta. Kwa waliokuwepo katika eneo la tukio wameshuhudia mlipuko ule, lakini waliokuwepo walikuwa wanaona tunavyoendelea kutoa ilani kupitia kwenye kipaza sauti tukisema wananchi wasogee mbali, lakini bado wapo waliokuwa wanasogea, lakini kwa sababu askari walikuwa wengi waliendelea kuwadhibiti wasisogee eneo la karibu. Kwa hiyo tunaendelea kutoa rai wazingatie umbali, na hasa unapokuwa ni mlipuko wa mafuta kama petroli, tunasisitiza umbali usipungue mita 500. Waache wataalamu, kwani gari yetu tu ya kuzima moto tunauweka umbali wa mita 200, na ndio maana gari imesalimika kwa sababu ilikuwa angalau mita 200 na ilienda kutolewa kwa haraka wakati mlipuko huo umetokea. Kwa hiyo askari wetu kwa ujasiri wao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.